Napenda kuzungumza haya kwa ufupi kulingana na hali isiyo ya kawaida inayoendelea kwenye baadhi ya ofisi zetu ikiwemo makao makuu, lakini nimepata taarifa Mbeya pamoja na Kagera kwamba ofisi zetu zimezingirwa na jeshi la polisi. Lengo langu kubwa la kuzungumza maelezo haya mafupi ni kwamba sisi TLS tumeshatoa mwongozo wa hatua zinazoendelea. Kwa hiyo ninawaomba mawakili katika maeneo husika na wale wanaopata huduma zetu makao makuu wasiwe provoked na vitendo hivi vya uchokozi vinavyofanywa na jeshi la polisi dhidi ya chama cha mawakili Tanganyika. TLS ina wajibu wake kisheria. Sisi sio wahalifu, tuna uongozi, na kwa kuwa jambo hili tayari linashughulikiwa, tujizuie kuhamaki na kutenda kwa namna ambavyo tutawapa hawa wenye kuiangalia TLS kwa husda fursa ya kuleta au kufanya jambo ambalo sio matarajio yetu. Chama cha mawakili tunaendelea kusisitiza kwamba uwakili sio uhuni, ni taaluma inayosomewa kwa muda mrefu kwa jasho, na mtu ili awe wakili anakuwa amethibitishwa uwezo wake wa kuweza kuelewa sheria na wajibu wake. Sintofahamu iliyoanza toka mwanzoni mwa wiki hii ambapo wakili mwenzetu alitolewa mahakamani akipigwa na kuumizwa haikubaliki wala haivumiliki. Kwa hiyo baraza la uongozi linafanya mazungumzo na mamlaka husika ili kuona namna ya kukomesha vihoja vya namna hii. Lakini ni msimamo wa baraza la uongozi kwamba TLS haitakubali kutishwa, kubabaishwa au kutetemeshwa na vitisho vinavyofanywa na jeshi la polisi, hasa kuhusu wajibu wetu kama tuliopewa na sheria. Tunatekeleza wajibu wetu wa kisheria. Tuna haki ya kulinda usalama wa wananchi kikatiba na kisheria. Tuna haki ya kulinda maslahi na hadhi ya wanachama wetu kikatiba na kisheria. Na tunapofanya mambo haya tunakuwa hatujavunja sheria yoyote. Na yoyote anaofikiri tunapofanya haya tunakuwa tumekosea, ana haki na wajibu wa kutuita ili kuchukua hatua stahiki. Ni imani ya baraza la uongozi, hatuwezi kuwa na mahakama huru kama hatuna mawakili huru. Ni wakati sasa kwa jeshi la polisi kufanya kazi kwa kuheshimiana. Jeshi la polisi linafanya vitendo vinavyochochea vurugu kwa sababu wanazozijua, aidha kuna fursa wanaipata kupitia matendo hayo, na tungeomba vyombo vingine viangalie, kwa sababu halijaanza leo. Ni mtiririko wa matukio unaoambatana na matamko. Tumeona wakili anatolewa mahakamani na kupigwa mithili ya mtu anayeua nyoka. Sisi TLS hatutakubali mambo ya namna hii, lakini hatutakubali kuwa provoked. Tutatumia meza ya mazungumzo kuzungumza, sio kwa sababu ni wadhaifu au ni waoga, kwa sababu tumefundishwa kutii na kufuata sheria. Vitendo vinavyofanywa na jeshi la polisi dhidi ya TLS ni shambulio dhidi ya uwakili na huduma ya mawakili. Ni shambulio dhidi ya uhuru wa mahakama na utawala bora. Ni shambulio la dhahiri dhidi ya haki za wananchi kufika katika mahakama na kuona haki ikitendeka. Ni shambulio la dhahiri lililo kinyume cha sheria dhidi ya utu na ubinadamu wa wananchi na mawakili wote wanapokuwa wakifanya kazi zao na kufika mahakamani.
Kitendo hiki cha kuzingirwa kwa ofisi yetu tumekichukua kwa uzito mkubwa sana. Ni kitendo kenye kuudhi, lakini tutatumia hekima kukabiliana na hili, na tutatarajia kumaliza vituko na viroja hivi mapema iwezekanavyo kwa njia ya mazungumzo ambayo tayari tumekwisha yaanza. Tunataka mahakama iwe sehemu huru ambapo watu wanakwenda kwa usalama, wanasikiliza na kuhudhuria kwa usalama, ili mradi hawavunji sheria. Mawakili wafanya kazi zao kwa uhuru, na tuwe na maaskari polisi wenye uweledi wa kuelewa nini kinachoendelea mahakamani. Hata sisi tunapokwenda kwenye maeneo yao ya kipolisi huwa tunatii maelekezo wanayotupa. Hakuna mahali tutakwenda na kupeleka taaluma yangu ya uwakili kutaka polisi wakaaje au wafanye nini kwenye eneo lao. Na mahakama ni eneo la kazi la mawakili. Kazi zinazofanyika mahakamani haziongozwi na bunduki, ni kazi za kisheria, na mahakama zinaongozwa na mahakimu na majaji na wasajili, pamoja na maaskari maalum wanaokuwepo kwa ajili ya kuwasaidia watu kuzifikia huduma mbalimbali zinazopatikana katika mahakama husika. Ni tamko letu kwamba hatutishwi, hatuogopi wala hatubabaishwi na vitisho vya jeshi la polisi. Kwa hiyo sisi tunapotafuta mazungumzo sio udhaifu, ni hekima. Narudia tena, tunapojaribu kutafuta kuzungumza sio udhaifu, ni hekima.